Keti. Hamna kutoka Keti. Hamna kutoka. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Usinifanyie hivyo. Wenzio naumia. Wale ni marafiki zangu tu kama nilivyokuambia. Naomba uniamini basi.
Oh, wow. Unajua kuigiza wewe? Kwa hiyo unategemea kwamba nikuamini kwa ajili ya upuuzi kama ule?
Keti.
Kwanza in short unitaki na unipendi.
Keti.
Umekwaje?
Tatizo nini?
Hebu simama. Umekwaje?
Tatizo nini?
Keti.
Keti kafanyeje tena mwanangu, anaumwa? Mgonjwa kwani sema.
Keti. Haumwi.
Amekwaje?
Tatizo nini sasa?
Keti hanitaki.
Kwa sababu gani?
Nini?
Umempiga au?
Hamna, sijampiga Keti.
Ila
Sasa umefanyeje tena? Kafanyeje sasa?
Yaani Keti kakuta
haya, nyamaza sasa.
Nyamaza sasa utuelezee vizuri ndugu yangu. Sasa sikiliza, tuliza kwanza mkali alafu tuelezee, sawa?
Haya, ongea.
Haya, hebu nielezee sasa, nielezee kafanyeje?
Keti kakuta picha za wale mabinti wale marafiki zangu wa kule Kokobichi.
Picha? Simu gani?
Kwenye simu. Kasema kwa ni wapenzi wangu.
Ah. Ndugu yangu wewe hapo unafeli. Hapo nataka kuniongopea kweli. Mimi Keti namfahamu yule.
Keti huyo huyo.
Mimi namfahamu aweze kufanya vitu kama hivyo.
Haya, tulia sasa.
Mimi namfahamu kabisa yule. Sasa kaenda wapi sasa?
Nyamaza chini.
Kaenda wapi?
Keti ameenda huko. Ameenda huko sijui kwao.
Haya, usilie, nyamaza.
Yaani mpaka hapa sasa hivi umesha
Kwambie. Yaani wewe cha kufanya nitaongea naye maana ni rafiki yangu, umesikia? Sasa niachie tu leo, umesikia? Nitamuita au nitampigia simu, nitaongea naye. Tukishaelewana na wewe nitakuita, afu tunakaa pamoja tunaelewana ili isiwe migogoro.
Sasa shemu ndashukuru.
Sawa shemeji yangu.
Ila
Ila usijali brother.
Tulie sasa.
Wewe usijali.
nampenda Keti.
Wewe cha kufanya tuingie ndani kwanza, tutayaongea tutayamalizia ndani huko kwanza.
Keti. Keti yule pale. Keti. Keti. Keti amepotea. Ah, kesho nenda da, kesho. Kesho.
Hakuona thamani yangu, kuwa nampenda. Da, hakika kweli wanaume hao wote ni sawa. Inaumiza sana, ila bado nampenda. Nitafanyaje sasa?
Ningetarajia kuona sisi wenyewe tunapata furaha hapa hivi. Ingali wenzetu kule najua kabisa hawako vizuri. Ambacho nilikuwa nataka nikwambie, yaani tungefanya juu chini sawa. Tungeenda kuwasuluhisha wale wengine, Isaac na mpenzi wake Kate. Si unajua kilichotokea?
Kwa cha kufanya kwanza tuongee na Keti, afu tukishaongea naye tusikie mawazo yake, tukimaliza tuende kwa Isaac tuwaunganishe.
Yes.
Hapo sasa ndo umenena. Na hapo ndo maana mimi nakupenda. Na ndio maana nazidi kukupenda milele na milele. Nakupenda.
Mimi nakupenda.
Fanya hivyo mpenzi.
Yure, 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 yure.
Safari ni ngumu kukumbuka. Hii sasa hii imeshakuwa ngumu.
Mambo. Vipi? Safi. Mzima.
Mzima za
Safi. Za kubadilika.
mimi nipo vipi wewe?
Nami mzima. Mbona umekaa kinyonge nyonge hivi?
Mambo vipi shemeji?
Poa za shemu.
Salama kwema lakini?
Kwema.
Kuna uzima?
Ya, kuna uzima.
Mbona kinyonge hivyo? Tatizo nini?
Hamna tatizo.
Kweli?
Mbona kila siku haupo hivyo?
Hamna tu, ni changamoto tu za maisha, niko poa.
Eti? Lakini mimi sijakuzoea kukaa katika hali kama hii.
Hamna.
Kweli kabisa, ninachokifahamu mimi kuna tatizo inaendelea baina yako na shemeji yetu. Sasa hatuna mambo mengi sana. Nataka nikuaminishe tu kitu kimoja kwamba zile picha ambazo ulikuta kwenye simu ya ndugu yangu, mdogo wangu yule, kiukweli hazikuwa picha kama vile ambavyo ulizichukulia. Yaani zilikuwa ni picha tu za marafiki zake ambazo ulikutana naye akiwa na washikaji zake kule. Sasa na unajua kabisa kwamba watu wakishakutana lazima furaha iendelee iwe pamoja kabisa. Yaani furaha lazima iwe pamoja, washirikiane katika kila jambo, kozi wako sehemu moja. Sasa basi, hicho kitu najua kilikukera kama mwanamke, najua uchungu ulionao. Lakini kiufupi, Izamesi anakupenda sana na hawezi kukusaliti hata siku moja. Anakupenda. Niamini mimi maneno yangu, na wala sio kwamba eti nampigania. Hamna, naelewa kabisa. Mpaka sasa hivi najua, mpaka sasa hivi anakuwaza, yaani anakuwaza ipasavyo, unaweza ukafanya hadi akachanganyikiwa. Please shemeji, umesikia? Mimi nakuomba msamehe rafiki yangu, nakuomba niahidi kwamba utamsamehe rafiki yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Najua kwa sasa hivi kwa maneno tu huwezi ukaamini kitu chochote ambacho nakizungumzia hapa, lakini mimi nafikiri ingekuwa vyema zaidi tungeenda kumuona pale Izamesi pale nyumbani kwake. Nafikiri tutamkuta tu, hawezi kutoka kuelekea sehemu yoyote kabisa, kwa sababu mawazo alionayo sidhani hata kama akipita barabarani anaweza akakanyagwa kabisa. Anaonekana kama mlevi aliyelewa pombe, yaani haeleweki, kiufupi haeleweki yani. Alafu yote ni kwa ajili yako. Ni mangapi amekufanyia?
Amechanganyikiwa kwa ajili yako.
Eh?
Wewe cha kufanya wewe twende tu ukashuhudie kwa macho.
Please nakuomba shemeji yangu, fanya kama anavyokuambia rafiki yako. Jaribu kumwaminisha. Hebu tuende ukamwangalie kwanza wewe mwenyewe, ujiaminishie. Naamini utaamini maneno yangu.
Nimekuomba kipenzi changu.
Haina shida, kwa ajili yako nitaenda kumtizama.
Sawa, nitashukuru.
Da. Acha kabisa. Yaani maisha bana siku zote. Ha.
Ni wawili wawili.
Uhakika mke wangu.
Hata mwenyewe naona, si unaona nyinyi mlivyopendeza.
Keti, keti, keti. Keti, keti, keti. Oh, keti, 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 keti. Keti, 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 keti.
Oh my God, Aiza. What?
Mungu wangu. Kama Keti yule. Kama Keti. Anakuja, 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 anakuja.
Keti.
Geti.